Sikuwa nataka kuchokozana, lakini ni hesabu tu ya rahisi kwamba hii Baringo yetu imekuwa ikipata bilioni 7 kila mwaka for the last 12 years. Alafu ukifanya 12 years times 7 billion, wameniambia kwa hesabu yao ya haraka ni 94 billion. Lakini ukitembea huku mashinani hauwezi ona hiyo 94 billion. Hii kidogo ya CDF ya milioni 50, milioni 100 nini nini ilifanywa na Mheshimiwa Lesonet, Mheshimiwa Sirma, saa mbili Tuitoek, tunaweza kuona kule nyumbani ambayo imebadilisha maisha. Au walimu wenyewe wanaweza toa ushuhuda ile kazi CDF imefanya na inaonekana it is feasible na it's life changing, na watoto wetu wanasoma katika environment mzuri kata ya CDF. So nilikuwa nataka kushukuru Mheshimiwa Lago Oluoch kwa ile heshima CDF imefanya kwa mashule zetu, imefanya kwa jamii zetu na imetouch maisha ya watu wetu. Hii basari na mambo ya construction ya madarasa, CDF imefanya kazi kubwa. Tuwashukuru sana kwamba ile kazi imefanya at least inaonekana, na utaona bana na board ya CDF kila mahali Kenya hii. Sasa tunataka tuombe wale wengine wanapata bilioni 7, kazi ishikane na ya bilioni 7, ndio tusonge hivyo polepole tukienda mbele so that tuweze kubadilisha maisha hii dunia yetu.
Kuna wale watu wanasema CDF ifutiliwe mbali, CDF haisaidii. Ningeomba hao watu wakuje kwa kikao kama hichi waseme hayo maneno, sio kukaa pale Nairobi. Kama kuna pesa imeguza mtu wa kawaida ni pesa ya CDF. Ndio pesa ambayo inatengeneza madarasa. Kama kwangu vile chairman hapa amesema, machifu wangu wote location 21 niliwaahidi na watengenezea maafisi za kisasa. Jumanne nilifungua ofisi ya 7, 3 zingine zinaendelea. Kumaanisha nikimaliza muhula wangu wa kwanza wote 21 watakuwa na afisi zao, na hizo ndio afisi zinatumika hata ku apply for bursary. Chiefs alikuja akafanya benchmark. Kwa hiyo ofisi iko na ile kiti, ukikaa ukigeuza shingo kiti inakufuata, ukienda hivi kiti inaenda na wewe. Na hiyo ofisi iko na ofisi ya chief ndani, manaibu wake wote wako.
Kama wako tayari tufanye kazi, wawache maneno ya kuosha pesa ya shule, kwa maana watoto wako na sisi tunahangaika sana kwa sababu hatuna TVET ingine, hii ndio tuko naye. Nilingojea audit ya hiyo pesa, nilikuta watoto ambao tulikuwa tumepeleka huko 200. Ile tuliona ilikuwa applied na nilipatia kila mtoto 15,000. Ile ilikuwa applied ni watoto 84. Hii ingine ikaenda wapi? Na hata hiyo 84 hawakuapplyia hawa pesa ambayo inahitajika serikali iwapatie. Wakasema enda lete pesa nyingine. Hii waoshaji mtakoma. Mtakoma. Mimi nimesema kuna maneno mawili. Ninaunga mkono mambo ya TVET na tumeongea na DCC na tumesikizana. Lakini lazima tu change administration ya waoshaji. Au aje? Mimi nipeane pesa iende kama maji? Hapana, siwezi kubali hiyo. Na pesa si yangu. Pesa ni ya serikali ya Kenya. Lakini inatakikana inufaishe watoto wa Eldama Ravine. So mimi nataka tutakaa chini.
I want to assure you, kama chairman ya board na kama wakili pia, ya kwamba CDF is here to stay. And I want to thank this committee ya NASC for what they have done. They have led the National Assembly and the Senate in the process of amending our constitution so that CDF inakuwa entrenched kwa katiba. CDF ikiwa kwa katiba itakuwa ni ngumu kwa mtu kwenda kotini kusema ya kwamba CDF iondolewe. I want to thank our president, His Excellency William Ruto. When we were celebrating 20 years of CDF last year in May, he was my guest of honor.
He advised members of parliament who are there with us to stop court cases against CDF. You members of parliament, you must start an amendment kwa katiba ili CDF iwe ndani ya katiba kabisa. And that is what they are doing now. Hivi karibuni wabunge watakuja nje ya bunge kufanya public participation ili nyinyi kama wananchi wa Kenya mseme maoni yenu, mnataka CDF iwe ama CDF iondolewe. Nikiwa hapa, nani kati yenu angependa CDF iendelee? Majority, si ndio? Kwa sababu kazi ambayo tunafanya inaendelea mpaka mashinani. Bwana Sirma, I want to appreciate you the way you conduct affairs of CDF in this constituency, the way you have involved administration through Madam DCC Cheruiyot, the way you have involved kidogo 2.5% ambayo tunapokea kwa board ya CDF, which we distribute to all the 290 constituencies in our country. Hiyo kidogo ya CDF kazi ambayo inafanya inaonekana kuliko mabilioni ambayo inapelekwa kwa counties. Hiyo ni kweli.
Waje hapa ili tutaweza kupiga picha wanapozindua cheki yetu ambayo itaenda kwa mashule yetu ili watoto wetu wa Eldama Ravine constituency waweze kusoma.
Pole pole.
Our chief guest Honorable Olago Aluoch akizindua cheki yetu ambayo itaenda kwa mashule. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Ni cheka our dummy check ya 72 million Kenyan shillings ambayo itaenda kwa mashule yetu. Wapi makofi jamani, wakazi wa Eldama Ravine? Asante.
Okay. I want to read the check. Financial year 2024-25, dated 20th March 2025. Pay Eldama Ravine students Kenya shillings 72 million only.
Wapi makofi? Eldama Ravine. Wapi makofi Eldama Ravine constituency? Wapi makofi?
995,000 Bakita. Asante. Haya, ingine tuko na
Ya Kamelilo Day School. Wapi makofi chairman wetu NGCDF board anapompatia mwakilishi wa Kamelilo cheki yake. Tupige hiyo picha tafadhali. Principal St. Patrick Mixed Day awe karibu tafadhali.
1.32 million.
Asante, asante. Inaitwa mitindo ya Duluka kutoka kwa jamii ya Wanubi. Wapi shangwe na vigelegele? Watu wetu kutoka Nubian Village ndio ambao watakuwa wanatupatia burudani ya mwisho. Nubian Traditional Dancers, uwanja Traditional Dancers. Asanteni sana wamama na wazee. Tuwapigie makofi. Hawa ndio ambao walikuwa wanaongoza msafara. Budi sana. Uwanja ni wenyu na pia ni
Achame somane. Somane, somane.
tuweze kuzingatia usafi. Twende kazi, Mercy Girls.
Somane.
Tunamaliza na Nubian sasa. Baada ya hapa itakuwa ni Nubian Cultural Dancers, alafu sasa tunaingia katika kipindi cha pili.
Fly to the greater high. High exploit your potential. Come and get your objective.
Kikuren kurur mo kurur mo kou kwony. Kisomin Cherutich imutech olot.
Asanteni sana, asanteni sana kwa sababu ya wakati.
Kikonai kandoik.
Asante.
Kongoi mjumbe.
Tukienda kuketi chini,